Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Naam bana, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Jukumu letu sisi ni moja tu, kukuletea habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na si nyingine ambazo zina happen hapa hapa ndani ya Tanzania. E bana, leo hii tupo na habari mpya kabisa ambayo inasumbua kabisa kwenye mitandao ya kijamii.
Diamond Platnumz, Simba baba lao, unaweza kumuita mzee baba, baba Tifa.
Yeah, ni habari ambayo inasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii, inahusu ujio mpya wa Diamond Platnumz. Jana aliposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe mzito sana, akaandika kicaption fulani hivi akasema Anibali Otelo. Na leo tena hii ameposti picha nyingine tena akiwa location.
Bana, kwanza Diamond Platnumz ni mtu fulani ambaye mara nyingi sana huwa anakuja na surprise vile vitu ambavyo watu hawakutegemea. Ukumbuke hata kipindi anatoa wimbo wake wa mwisho ambao ndio Jeje, ni wimbo ambao watu wengi hawakutegemea kwa sababu ilikuwa alishaachia wimbo nyingine na mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano wiki moja baadaye ambayo ilipita.
Ndio.
Lakini Diamond Platnumz huwa ni mwanamuziki ambaye watu wengi hawamtarajii atakujaje kutokana na sasa hivi mambo ambayo yanaendelea kuwa kuna ngoma ambayo ipo kati ya Diamond Platnumz na Rayvanny ambayo ndio inasemekana kuwa ni nyimbo ambayo ipo sasa hivi ambayo ndio inakuja kwa sasa hivi.
Ndio. Na Rayvanny kafuta kila kitu katika ukurasa wake wa Instagram.
Ya moja kati ya vitu ambavyo pia vilizua maswali mengi sana kwa wapenzi wa muziki na wapenzi wa Rayvanny ni kwamba baada ya Rayvanny kufuta picha zote katika ukurasa wake wa Instagram, watu wengi sana wakaanza kuzungumzia inakuwaje, mbona Rayvanny kama imekuwa hivi, katoka WCB nini.
Ndio. Inakuwaje?
Lakini kitu ambacho kiliwafanya watu waamini kuwa Rayvanny bado yuko WCB ni baada ya jana kuposti ile posti kwenye ukurasa wake wa YouTube, kuposti tangazo fulani ambalo linahusu tangazo la Wasafi.
Yeah.
Lakini pia tujue kwamba hizi mambo ambazo zinasemekana kuwa Rayvanny alifanya vile kama kuweka attention watu kutokana na vitu ambavyo vinataka kuja sasa hivi, kwamba kutoka kwa taarifa za ndani kabisa za watu wa Wasafi kuwa kuna kolabo ya Diamond Platnumz na Rayvanny ambayo sasa hivi ndio iko moto na ambayo ndio inatarajiwa kutoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hizi picha ambazo Diamond ameposti siku ya jana akimuonyesha akiwa location, akiwa kifua wazi hivi.
Ndio.
Na leo tena ameposti picha nyingine akiwa amekaa fulani hivi.
Amekaa na nguo fulani hivi yani za kitofauti sana.
Yeah. Na siku hiyo ya juzi pia tulimuona Rayvanny naye pia aliposti picha fulani ambayo pia ilizua maswali mengi sana.
Ndio.
Watu wengi kusema Rayvanny mbona akaposti picha hii ikimuonyesha kama yuko sehemu ya hatari sana.
Yeah. Kama mzimu fulani hivi umeshikilia bisu.
Posti ile ambayo ameposti Rayvanny, na ukiangalia na posti hizi ambazo anaziposti Diamond Platnumz, unagundua kweli kuna wimbo mpya ambao unatarajiwa kutolewa hivyo karibuni, kama ambavyo watu wa karibu kabisa Wasafi ambao wanazungumza kwamba kuna collab ambayo ni kubwa sana, yani inasadikika kuwa ni ngoma kali sana kuzidi zote ambazo alishakufanya Diamond Platnumz na Rayvanny, ambayo ndio inaandaliwa kutoka sasa hivi.
Yeah. Ndio.
Lakini tumezoea kuona kwamba watu wawili hawa wanapokutana kwenye collab huwa inakuwaga ni nyimbo moja kali sana.
Ndio. Ni hatari sana.
Tumeanza kumuona tangu anaimba wimbo wa Salome, ni nyimbo ambayo ilisumbua Afrika nzima.
Ndio. Ilisumbua sana ya kweli.
Lakini nyimbo ambazo pia zilifuatia Yena ni nyimbo ambayo pia ilisumbua sana.
Yeah. Yeah.
Lakini pia ikaja nyimbo ambayo alifanya Diamond Platnumz na Rayvanny, Tetema, Mwanza, ni nyimbo ambazo zimekuwa kubwa sana na kusumbua sana.
Yeah.
Kwa hiyo tena Tetema ilisumbua Afrika nzima, ilisumbua kweli kweli watu wengi sana.
Yeah. Sana. Na kuna wengi sana alipiga cover ya nyimbo ya Tetema.
Yeah, hii nyimbo ambayo watu wengi sana tulikuwa tunaona hata
Sio Tanzania tu mzee. Issue ambayo ilinishangaza sana kuona cover imepigwa na Wahindi.
Azali. Alafu kitu kingine ni kwamba Rayvanny alifanya ile nani nyimbo fulani na yule mdada wa Kihindi kule, alitambulika sana India. Kwa hiyo Wahindi, hata kwenye interview yake ambayo alifanya hivi karibuni Wasafi pale, Rayvanny alizungumzia kuwa kuna wasanii wengi sana wa India ambao wanataka kufanya naye kazi baada ya wimbo ile ambao alifanya ile yule mwanadada Nora anaitwa.
Okay. Kweli.
Kwa hiyo wapo wengi sana kutoka India. Kwa hiyo Wahindi kufanya cover ya Rayvanny ni kama wamemuelewa zaidi, na ndio maana pia wanamsumbua.
Yeah. Yeah.
Watu tutegemee kuona kolabo kubwa sana ambayo inaenda kutokea sasa hivi kati ya Diamond Platnumz na Simba. Tunajua kuwa hawa ni wasanii wakubwa wote.
Ni noma
Wote ni wasanii wakubwa. Na Rayvanny sasa hivi watu wanamsubiria kwa kuona anakuja na kitu gani baada ya kufuta picha zake zote kwenye ukurasa wake wa Instagram.
zote.
Kwa hiyo
Na jana kumbuka kwamba Rayvanny aliachia kitu pale kwenye ukurasa wake wa YouTube na mpaka sasa hivi Ipo namba kama namba 4 on trending sasa hivi.
yeah. Yeah, angalia.
Angalia.
Jana aliachia kitangazo tu fulani.
Yeah. Kitangazo tu fupi fulani hivi, yani cha kile cha nini cha teleza na
Na teza, lakini kipo kwenye trending. Kitangazo kifupi cha sekunde 59, lakini kipo kwenye trending.
tangazo. Yeah.
Wewe ufikiria je, ikiachiwa nyimbo ya Diamond Platnumz na Rayvanny itakuwaje?
Likiachiwa dude hapo.
Lakini pia tukumbuke kuwa nyimbo ya mwisho Rayvanny kutoa ni Corona, lakini kwa sio nyimbo ambayo iko serious sana.
Yeah. Ilikuwa ni nyimbo ya ile tuseme ilikuwa ni nyimbo kama ya kuelimisha jamii kuhusu gonjwa hili jipya la corona.
Yani yeah, ndio ilikuwa sio nyimbo ambayo kwa upande wake ilikuwa serious sana kama kwani nyimbo ya kibiashara useme, kwa nyimbo ambayo ya kufunza tu watu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini nyimbo ambayo Rayvanny alitoa zikiwa serious ni nyimbo ambazo baada ya corona, kabla ya corona haijaingia, ndio nyimbo ambazo zilikuwa serious.
Yeah. Yeah, yeah.
Labda tuone kitu ambacho kitakuja tu kwa serious sana, sababu tumeona kama Rayvanny sasa hivi atakuwa na hasira sana. Yaani lazima awe na hasira kwa sababu ile kufuta picha zote kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu anamaanisha ataka kuweka vitu vipya ambavyo vitakuja kutikisa sana sana.
Ndio.
Ukumbuke pia Rayvanny mmoja kati ya msanii ambaye anakubalika sana nje ya Tanzania, sasa Kenya, Wakenya wanamuelewa sana Rayvanny, lakini pia kuna baadhi ya mwanamuziki mkubwa, kuna baadhi ya mwanamuziki mkubwa sana Marekani, Jason Derulo,
Yeah. Ndio. Yeah. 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 Yeah, Jason Derulo.
anamkubali sana Rayvanny, anamkubali sana.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kuona vitu vingi sana mwaka huu kutoka kwa Rayvanny, lakini pia kutoka kwa Diamond Platnumz baada ya hizi post ambazo tunazionaona sasa hivi wakiwa malocation manini.
Na kuna interview ambayo amefanya majuzi kati tu hapa Diamond Platnumz kwenye BBC.
Yeah. Yeah.
Diamond Platnumz alisema kwamba alifunguka vitu vingi sana siku hiyo na kusema kwamba kuna video nyingi tu ambazo tayari zipo tayari, anasubiri tu kuziachia. Na kuna interview nyingine fulani alisema Diamond Platnumz akasema kwamba anampromote Zuchu tu sasa hivi, lakini zikiisha kazi za Zuchu na yeye ataanza kuachia ngoma nyingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo maybe tutegemee magoma mengine kutoka kwa Diamond Platnumz ambayo yanapikwa na tunaona sasa hivi kashaanza kuvujisha baadhi ya location.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tumeona kwa mfano kama hii picha akiwa kakaa kwenye kiti fulani kama cha kifalme, sio King Kiba lakini au si kama cha kifalme fulani hivi na mavazi fulani hivi ya kinyamwezi sana.
Yeah. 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 Yeah.
Hizi kodi hizi mzee baba unazizungumziaje ambazo Diamond Platnumz kazivaa hapa?
Unajua katika kitu ambacho watu wengi walikuwa wakiongeongea hapa katikati karibuni, walikuwa wakisema kwamba kama Diamond Platnumz amepotea hajui kuvaa hivi sasa hivi, kama kuvaa sasa hivi anapotea baada ya nyimbo ya Jeje. Unajua kuna nguo fulani ambazo alizivaa hapa katikati, mikato fulani ambayo
Mpaka kuna msemo fulani hivi sasa hivi watu ikona tumevaa viatu vikubwa, wanasema unaenda kuimba jeje nini?
Yani watu kuna mikato fulani ambayo Diamond alipiga hapa katikati, watu walikuwa kama hawaielewi hivi. Lakini sasa hivi kama ameamua kurudi sasa kwenye nini zake, pigo zake. Umeona hapa piga pigo fulani za kijanja sana.
Kwenye pigo zake. Yeah.
Lakini swala la Diamond kutoa ngoma hivi karibuni, tukumbuke kwamba kwanza ugonjwa wa corona ni kama kitu ambacho kimestopisha vitu vingi sana kwa wasanii wengi sana.
Yeah, kweli. Yeah.
So Diamond Platnumz peke yake, bali kwa watu wengi sana. Lakini pia Diamond Platnumz alikuwa anamtambulisha Zuchu ili mradi naye aende watu wamtambue zaidi.
Wasanii wengi. Yeah. Kweli. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa yeye akitoa Diamond Platnumz ni kwamba
Anampromote sana Zuchu
kusema ilikuwa Diamond akitoa nyimbo, kwa hiyo inaonyesha watu watakuwa active sana kwa Diamond Platnumz kuliko kwa Zuchu.
kwa Diamond, lakini kuliko kwa Zuchu.
Kwa hiyo ndio maana akaamua nguvu yake kubwa sana aiweke kwa Zuchu ili mradi Zuchu afike. Nadhani lengo lake kubwa litakuwa limetimia, kwa sababu sasa hivi mafanikio ya Zuchu ni makubwa. Ukiangalia kwenye YouTube vile mambo ambavyo yameenda, unaweza kuona kuwa kama lengo lake la ambalo alikuwa akilihitaji Diamond Platnumz kama limetimia. Zuchu kabakisha video chache sana kutoa. Kwa hiyo anaona kama huu ndo wakati sahihi ambao yeye kuanza kurudi upya kwenye nafasi yake.
Chache sana yeah. Yeah.
Kama unavyojua kwamba sasa hivi watu wanafunga Ramadhani.
Yeah.
Pia kwa jambo ambalo umesikia akiliongea Diamond Platnumz ni kwamba Ramadhani ipite ili mradi mangoma yaweze kutoka mangoma mengi sana.
Yeah, kweli. Yeah, mengi sana itakuwa.
Yeah. La ukumbuke pia Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana ngoma na Wizkid.
Yeah.
Ana ngoma na Wizkid, ni nyimbo ambayo
I say lo dude so poa. Tunalisubiri kwa hamu mzee baba. Yeah.
ni nyimbo ambayo inasubiriwa kwa hamu sana.
Unaona?
Nyimbo ya Wizkid, lakini pia ana nyimbo na Swizz Beatz.
Yeah.
Alicia Keys, Diamond Platnumz na Swizz Beatz. Pia kuna nyimbo ambayo ipo hapo ndani na Diamond Platnumz alionekana kuenda kuirekodi hiyo nyimbo kipindi alienda Marekani. Lakini pia kuna nyimbo ambazo zinasadikika nyingi sana ambazo hazijatoka. Mara nyingi sana huwa anazungumzia nyimbo yake na Lil Wayne.
Yeah. Yeah.
Pia ni nyimbo ambayo inasadikika kuwa Diamond Platnumz Ipo ambayo imetoka.
Ndio.
Lakini tuone mangoma mengi sana.
Mengi yanakuja. Alafu sasa kuna chengine hapa tungependa tuwaweke wazi mashabiki kuhusu Diamond Platnumz.
Yeah.
Unajua Diamond Platnumz ni mtu fulani hivi, yani anapenda kutoa kazi ambayo ipo quality sana, umeona?
Yeah, yes.
Lakini ukiangalia amekuwa kimya kidogo kama ulivyosema alikuwa anampromote nani?
Yes.
Zuchu, umeona?
Zuchu.
Lakini sasa hivi kupitia hizi posti ambazo anazoziposti Diamond Platnumz, labda kuna kitu fulani ambacho kinakuja kikubwa sana.
Yeah.
Lakini issue nyingine kupitia hii posti kuna wasanii wengi wamekuja kucomment pale kwenye ile picha, akiwemo Mbosso kama ka comment kama utani fulani hivi.
Yeah. Ndio.
Kamtanie akasema hivi, maskini kaka yetu, unatamani uende airport pale hata upige picha tu alafu urudi nyumbani kusubiri iftari iliyoambatana na msimu wa corona.
Bwana, unajua Mbosso bwana, Mbosso ni mtu fulani ambaye Diamond Platnumz anamfanya kama mtoto wake yani. Yaani mara nyingi huwa anamtania tania sana na unavyokaona pia Diamond ni mtu ambaye anakadekeza sana Mbosso.
Ya kweli. Alafu kuna mwingine tena hapa
Mbosso unajua kanadekadeka sana sasa hivi pale Wasafi.
kweli, yeah.
Kwa hiyo ndio maana Mbosso pia anakuwa huru sana kuongea na Diamond kitu chochote. Ndio maana unaona pia ana comment vitu kama hivi. Yeah.
Yeah, kweli.
Yeah.
Alafu kuna mwingine hapa kamjibu Mbosso akamhashtag tu Mbosso akasema Mbosso. Kuna Lom Jones naye amecomment akasema hivi, kwa nini hutaki kukubaliana na corona Nasibu?
Yeah.
Hataki kukubaliana na corona. Yaani alalo msimu ya huu msimu kama nitoe mawe tu, yani anakeleketwa yani.
Anaona yani roho inamuuma, anaona.
Roho inamuuma fulani hivi. Kuna Lukamba naye. Lukamba naye amekuja akaposti akasema hivi, chapa club moja mbaya, alafu akacheka sana, alafu aka hashtag Director Ken, watu wana roho mbaya sana. Unaweza ukajua kwa nini ka hashtag nani Director Ken? Unaweza ukajua kwa nini?
Mimi nahisi kabisa hizi picha hizi ambazo zimepostiwa.
Hapana, unajua kwa sababu gani? Unajua Lukamba pale WCB, timu ya WCB huwa wanamsema sana, we mbona hashtag hata wenzio? Umeona eh? Ndio akaona kuna picha nyingine Lukamba ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, alafu akasema alafu sasa mseme tena si wa hashtag, akam hashtag Director Ken pale. Labda hapa ndo anaona ye Lukamba ni kila sehemu anaenda kucomment ana hashtag Director Ken. Hapa tena sasa hivi ka hashtag.
Hatari sana.
Eh bana, hizo ndo comment za mastaa baada tu ya Diamond Platnumz kuposti picha akiwa location kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Yes, Diamond Platnumz ameachia picha hiyo. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba ili mradi uwe mtu wa kwanza kufuatilia update zetu kila wakati ndani ya Top Level TZ, bonyeza alama ya subscribe, kisha kaa kama sekunde 3 hivi 4 ngapi hivi, ubonyeze alama ya kengele ili mradi uweze kupata update zetu kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi the Don.
Ndoleli TZ, bye bye.
Asante.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.